Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Okay, Recho, mambo vipi? Pole sana na msiba.
Asante.
Kwanza kwa kidogo sana ningetamani kufahamu mahusiano yako na marehemu, ukitoa kwamba alikuwa ni bosi na alikuwa ni mmoja wa waasisi wa THT, lakini ukitoa hapo kwenye urafiki, ushikaji mlikuwaje?
Tukiachana na ubosi, kwa upande mwingine alikuwa ni kama kaka yangu. Yaani alikuwa ni zaidi ya kaka kwa mimi nilivyokuwa namchukulia. Ni mtu ambaye naweza nikampa siri yangu, shida zangu namwambia. Kwa hiyo alikuwa ni zaidi ya, yaani ni zaidi ya kila kitu. Yeah.
Na kwenye pati ya ubosi alikuwa akiact vipi? Kwa sababu watu tunajua kila bosi anakuwa ana hulka yake na tabia zake. Yeye alikuwa na tabia za aina gani?
Alikuwa ikifika kwenye upande wa bosi anakuwa bosi. Ikiwa ni nje ya ubosi hawi bosi, anakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo alikuwa anajua kucheza na watu tofauti tofauti. Ni mtu ambaye alikuwa anaongea na watu wa hali yoyote, iwe ni wa chini wa juu. Alikuwa hana ubaguzi, mkarimu, hivyo.
Mara ya mwisho mawasiliano naye ilikuwa lini na kilikuwa ni nini mkiwasiliana kwa mwisho kabisa?
Mara ya mwisho sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini nilimtumia nyimbo nadhani. Nilimtumia nyimbo. Akanambia sawa, nitumie nitausikiliza, nikaa nimemtumia. Akaniambia lakini sipo Dar, niko South. Nikirudi nitakuja kusikiliza vizuri, lakini umeimba vizuri. Hiyo ndio message yangu ya mwisho kwako. Na
Na mlikuwa mkiwasiliana kwa message?
mimi na yeye tunawasiliana kwa ajili ya kazi tu, labda nimefanya kazi, nimemrushia, amesikiliza, hivyo basi. Yeah.
Nini kimebadilika baada ya pengo lake, baada ya kusikia taarifa kwamba hayupo? Unahisi kwenye maisha kitakuwa kimechange au kimepungua?
Kwa upande wangu si, yani naona kama nitapoteza vitu vingi, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa namtegemea kwenye kazi pia alikuwa ndo yeye yani. Kwa hiyo nabaki najifikiria kwamba hata alivyokuwepo tu hakuna mtu ambaye anakuja nje anasema kwamba labda akusaidie.
Umeshindwa ficha maumivu haya
Umeona? Ukisaidiwa tu maneno yanakuja sababu THT THT THT. Sasa hivi nafikiria hivyo alivyotangulia itakuwaje?
Pole sana. Unakumbuka nini hasa kwake, kitu ambacho labda kwa namna moja ama nyingine kinakuumiza zaidi kila ukikumbuka?
Ukarimu wake tu. Yeah. Basi.
Unahisi inaweza ikatokea mtu akaja akagusa hata kuziba nusu ya pengo lake?
Hakuna. Hakuna, na sidhani kama itakuja kutokea.
Pole sana na msiba, ni tusongee sana. Pole sana na msiba, lakini pia asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.